Leo ninachotamani kuzungumzia ni ufunguo unaoitwa imani. Imani ni kila kitu. Waebrania sura ya 11 mstari huo wa kwanza na kushuka chini ni sehemu ambapo tunakutana watu wengi. Biblia inatoa ushahidi ya kwamba wapo watu wengi ambao walitembea na Mungu kwa njia ya imani. Na wewe katika maisha yako, nikwambie, imani sio ya mcha Mungu tu. Imani sio ya mcha Mungu tu. Narudia tena hapa, imani sio ya dini tu. Maana kuna baadhi ya watu tumefundishana kwamba imani mpaka uwe Muislamu, imani mpaka uwe Mkristo, imani mpaka uwe nani, imani mpaka uwe Msabato, imani mpaka uwe nani. Hapana, imani Mungu anatenda, wapendwa. Nikutoe tu hapa, usikalili. Maana kuna watu wanaamini ya kwamba ili uweze kutendewa hata kwenye maombi mpaka uombewe na mtu fulani, mpaka uombewe na mtu wa kanisa fulani. Hapana, nikutoe tu hofu ya kwamba imani haina dini. Imani haina dini. Imani ina moyo. Imani ina moyo. Na ndio maana hata Waebrania sura ile ya 10, Luka sura ile ya 18 mstari ule wa 8, Mungu anauliza kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani, je, ataikuta imani? Anauliza kama kudhibitisha kwamba imani sio ya kitu chochote kile. Nikumbushe katika siku ya leo, imani ni wewe, ni wewe. Na nikwambie tu kwamba imani ni kule ambapo unaishi leo. Wewe binti ambaye hujaolewa leo, unaishi kwa kuamini kwamba tayari umeshaolewa. Yaani kuna mfanyabiashara hapa, unaenda kufanya biashara leo, unakosa. Imani inakwambia ya kwamba wewe ni tajiri, ndio umekosa leo, lakini kesho utakuwa tajiri. Hiyo ndio imani. Na ndio maana nikwambie, kama hii statement wakati mwingine inaweza kuwa inaweza kuwa ngumu kwako. Imani sio ya mtu anayesali tu. Ngoja nikwambie, kuna watu leo wanapiga magoti kuomba kwenda kuiba, na anaenda kuiba leo, anaiba kidogo, ana perform vizuri, kesho yake tena anapiga magoti, anaenda tena kuomba ili akaibe, na kesho yake anaiba zaidi ya jana. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Nikumbushe katika siku ya leo, imani ni wewe inayotoka ndani ya moyo. Ngoja nikwambie, kati ya kitu ambacho kitakusaidia ulinde imani, Petis. Wagiriki wanatamka hivyo, ni neno ambalo linabeba uaminifu, ni neno ambalo linabeba uhakika, ni neno ambalo linabeba imani, uhakika wa kile ambacho leo unakitafuta. Ni neno ambalo linabeba kama maneno makuu manne. Wenzetu Wagiriki hawa, nilipokuwa nikiangalia neno imani wamelifafanua, limebeba kama maneno makuu manne: uhakika, kuamini, na sio hivyo tu, limebeba hata ile shime. Na ndio maana mtu ambaye ana imani ana uvumilivu ndani yake. Ngoja nikwambie, ufunguo unaofungua maombi ya watu wengi duniani ni kitu kinachoitwa imani. Leo ni kuachia ufunguo mmoja. Imani ni kila kitu kwenye maisha ya mcha Mungu na ambaye hamchi Mungu. Ikiwa unaamini wewe katika dawa, imani nayo inahitaji dawa. Imani, hata dawa inahitaji imani. No, hata dawa inahitaji imani. Huwezi tu kaamini. Imani inahitaji dawa, lakini sio hivyo tu, dawa inahitaji imani. Sio hivyo tu, wewe Mkristo unahitaji uwe na imani. Sio hivyo tu, imani ni kuishi ya kwamba mimi ni mgonjwa leo, naamini nikiomba. Ngoja nikwambie, kati ya kitu ambacho utembee nacho, anza kuanzia leo kujitamkia kwamba mimi sio wa kuishi hivi, mimi imani yangu inaniambia sio wa kuendelea kuteseka hivi. Ngoja nikwambie, mababu zetu wa zamani, katika siku ya leo, mababu zetu wa zamani hawakuwa wanatumia dawa yoyote ile, lakini mtu alikuwa wanamtamkia kwamba wewe, kulingana na hiki ambacho leo upo hapa, siku moja wewe utakuwa daktari. Na kweli walikuwa wanakuja kuwa madaktari. Wewe binti, wewe kijana, utazaa. Na kweli walikuwa wanazaa, sio kwamba walikuwa wanatumia dawa yoyote ile, ni imani. Na sio kwamba walikuwa wanasali hawa hawa. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanalaaniwa kipindi cha nyuma kwa njia ya imani. Na ndio maana nikwambie leo, laana zimeisha, laana zimeisha, kwa sababu watu hata babu zetu wa siku hizi hawana imani ya Kurani. Na imani unanielewa, mtu wa Mungu. Kwa kitu ambacho unapaswa kukielewa leo, kama una imani kwenye maisha yako, hii imani unapaswa kuipalilia kwa kuiamini tena hiyo imani. Na imani inakufanya uishi kana kwamba una moja wakati una zero. Imani inakufanya uishi kana kwamba una 10 wakati una 8.
Imani inakufanya uishi kana kwamba umepona wakati hujapona. Imani inakufanya uishi kana kwamba una furaha wakati una huzuni. Imani inakufanya uishi kana kwamba umefanikiwa, umetajirika wakati bado unajitafuta. Imani inakufanya uishi kana kwamba umepata watoto wakati bado hujapata watoto. Imani inakufanya, huu ni ufunguo, ufunguo huu unakufanya uishi kana kwamba umeperform, wewe mwanafunzi umefaulu masomo wakati bado hujaanza hata mtihani. Imani inakufanya uishi wewe mkulima kana kwamba umepata mazao wakati ndio umeanza kulima. Hii ndio imani, wapendwa. Imani wakati mwingine kwa mtu ambaye haelewi anaweza kukuona kana kwamba akili haziko vizuri. Nikushauri na nikutie moyo. Huu ni ufunguo wa mwisho kabisa katika maisha yetu. Huu ni ufunguo wa mwanzo na ni ufunguo wa mwisho. Na siku ya leo nakuachia ufunguo unaoitwa imani kwenye maisha yako. Ni jambo gani ambalo umekuwa ukijiombea? Baba wa mbinguni, mtoto wako huyu msaidie. Imani ndogo ambayo alionayo ikatoshe kuhamisha milima katika maisha yake, milima ya mahusiano, milima ya ndoa, milima ya uchumi, milima ya magonjwa, ikahamishe. Maana unahitaji Bwana tuwe na imani kwenye maisha. Mtoto wako huyu kulialia kukafikie mwisho, kuchokachoka kukafikie mwisho, kwa jina la Yesu, amen.